Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko wazima.
Amen.
Nashukuru Mungu nami niko mzima. Katika ibada ya leo ninamtukuza Mungu nikisema yeye ni Adonai.
Amen.
Yeye ni njia ya uzima wa milele. Anastahili sifa na utukufu maana yeye ni Mwokozi.
Yes.
Tukimuita anaitika, anatenda mambo makubwa.
Amen.
Ukisongea karibu na yeye ukimwambia Bwana niko hapa, anasikia.
Amen.
Amen. Ukiwa hauna chakula unamwambia Bwana niangalie katika nyumba yangu sina chochote, anakupa. Mwezi imeisha haujalipa renti, unamwambia Bwana nifungulie mlango, Bwana anafungua.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya. Usizoee tu kusema ati ni wao ndio wako navyo, hata pia wewe zoea kujiambia kwamba ni mimi pia niko navyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua tuko na mazoea, tunasema ya kwamba hao wenye wanapita hao ndio wenye magari, hao ndio wenye manyumba mazuri, hao ndio waliobarikiwa.
Ndio.
Hata na wewe pia badilisha hiyo, anza kusema ya kwamba mimi nimebarikiwa.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia jirani salamu yangu. Mwambie pastor anakupenda sana.
Pastor anakupenda sana.
Mwambie mtumishi wa Mungu anakupenda sana.
Mtumishi wa Mungu anakupenda sana.
Mwambie ukimkosea anadili na wewe.
Ukimkosea anatili na wewe.
Ukimkosea anadili na wewe proper.
Inua sauti asikie hiyo, mwambie ukimkosea anadili na wewe.
Ukimkosea yeye na wewe proper. Mundu kwa mundu.
Rabashakatarabubuzike. Nataka kuongelea juu ya Waamaleki jinsi walivyoshindwa. Waamaleki walishindwa. Na Waamaleki hawana nguvu. Waamaleki hawana nafasi yoyote katika maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua katika kitabu cha Kutoka, maana Waamaleki hawana nguvu, Waamaleki hawana nafasi yoyote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Waamaleki hawa ni akina nani? Walishindwa. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 17 mstari wa 8, mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Nahitaji mtu aliye hai kwa nyumba ya Bwana useme amen. Nahitaji mtu aliye mzima kwa nyumba ya Bwana useme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba Waamaleki walishindwa. Waamaleki hawana nguvu. Waamaleki hawana nafasi yoyote katika maisha yako. Nataka nikuambie siku ya leo mpendwa, usivunjike moyo wala usikate tamaa, maana maandiko inatuambia kwamba hawana nafasi katika maisha yako. Waamaleki hawana ruhusa katika maisha yako. Hawataweza wala hawatafaulu. Waamaleki walishindwa. Waamaleki walishindwa na mipango yao. Walipopanga mipango yao ilifeli. Waamaleki hawana nafasi juu ya ndoa yako. Walipopanga mipango yao ilikufa. Waamaleki hawana nguvu juu ya kazi yako.
Yes.
Walipopanga mipango yao iliungua. Waamaleki hawana nguvu juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Walipopanga mipango iliharibika.
Yes.
Waambie Waamaleki mmeshindwa. Waambie Waamaleki mmeungua. Waambie Waamaleki mmeaibika.
Yes.
Waambie Waamaleki hamna nafasi.
Yesu.
Hallelujah.
Amen. Mipango zao zimefeli. Mipango zao zimekufa. Watashindana nawe lakini hawatakuweza. Watapigana nawe lakini hawatakuweza. Wakati Bwana ataweka nguvu katika mikono yako, utasema tu imeandikwa katika jina la Yesu. Wanaondoka mbele yako, wanakuachia njia unapita, wanakuachia njia unaenda, wanakuachia njia unabarikiwa, wanakuachia njia unapasua. Kila milango zilizofungwa, milango zao zinawekwa huru.
Jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Thank you Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Rephidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane Na Waamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Yo.
Mtu aseme amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu Musa.
Yes.
Akamwita mtumishi wa Mungu Joshua.
Yo.
Akamwambia Joshua, uko wapi?
Aha.
Songea karibu na hitaji, ukaweze kusimama mbele ya wana wa Israeli, ukaweze kusimama, ukaweze kupigana hao Waamaleki, maana nimejua jeshi lao limesonga, lakini utakaposimama kwa imani, hakuna Mwamaleki atakayesimama, hakuna Mwamaleki atakayekushinda.
Yo. Yes. Aha. Yo. Yes. Yes.
Yoshua, uko wapi?
Yes.
Yoshua, nakuita, songea karibu na mimi pamoja na fimbo ya Mungu aliyeweka mikononi mwangu.
Yo. Yes. Hallelujah. Amen.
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 Huyu ni mtumishi wa Mungu Musa. Akamuita Joshua, akamwambia Joshua, uko wapi? Joshua, uko wapi?
Yes.
Joshua, uko wapi?
Yo.
Ewe Joshua, uko wapi katika nyumba ya Bwana?
Uh-huh.
Joshua ambaye hautaogopa vita, Joshua ambaye hautakimbia mawimbi, Joshua ambaye utasimama ukiwa na moyo wa ushujaa.
Yes. Uh-huh. Yo.
Joshua, uko wapi kwa nyumba ya Mungu?
Yes.
Maana Mungu anasema ya kwamba Musa, mwambie mtumishi wangu Joshua akaweze kusimama mbele ya hao Waamaleki, aweze kupigana na wao, maana najua wamekuja kwa vita, lakini nimesimama kwa nguvu, nimesimama upande wenu.
Uh-huh. Yes. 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 Uh-huh.
Hao Waamaleki ambao wameinuka hawatawaweza.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatokea wakapigana Israeli. Hawa ni Waamaleki, hawakuogopa vita.
Uh-huh.
Waamaleki wakaanza kupigana Waisraeli.
Uh-huh.
Waamaleki wakaanza kupigana watu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu uliye mahali hapa, huyo ni Mwamaleki tu, na hata kuweza.
Hey.
Hakuna siku atakushinda.
Yes.
Vita ni vyake Bwana, vita sio vyako. Wakati anainuka kinyume na maisha yako, mwambie ewe Mwamaleki, nataka nikwambie siku ya leo, hauna nguvu, hauna uwezo.
Uh-huh. Yes.
Yes.
Nasimama mbele za Bwana nikijua Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoondoka, Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu.
Uh-huh. Ndio.
Wako wapi? Wako wapi watakaochaguliwa kupigana na hao Waamaleki? Wako wapi? Kama kakitu tu katoka umeshakimbia. Wako wapi?
Yes.
Wako wapi watakaosimama kutetea kazi ya Bwana?
Uh-huh.
Wako wapi watakaosimama kutetea wachungaji?
Yo.
Wako wapi watakaosimama kutetea huduma?
Yes.
Wako wapi watakaosimama kutetea kanisa?
Uh-huh.
Joshua wako,
Wapo.
akina Musa wapo.
Wapo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ambao wako na nguvu.
Uh-huh. Yes.
Tuchague watu ambao wataweza kushinda hizi vita.
Yes.
Tuchague watu ambao wataweza kutetea kazi ya Mungu. Ni akina nani?
Amen.
Jitabirie, ni mimi. Ni akina nani? Ni akina nani watakaosimama kutetea kazi ya Mungu? Watu wa Mungu, simama ukuwe na ushujaa kama Joshua. Simama ukuwe na moyo wa ushujaa kama Joshua. Simama ukuwe na moyo wa ushujaa kama Musa. Maana alimwambia Yoshua, tuchague watu ambao wako na ujasiri, tuchague watu ambao wako na nguvu, watu watakaopigana hao Waamaleki. Maana Waamaleki wameinuka, Waamaleki wamejipika vifua, Waamaleki wamejiinua, lakini nataka wajue kwamba tunamwabudu Bwana aliye hai.
Uh-huh. Yes. Yes. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alipomwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoe upigane na Waamaleki, kesho nitasimama juu ya kile kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Amen.
Musa akamwambia Joshua, kazi yangu mimi nitasimama na ile fimbo, lakini wewe chagua watu ambao watakuwa na ujasiri, watu watakaosimama kupigana hizi vita. Wako wapi? Katika nyumba ya Mungu wako wapi? Wacha kulekea lekea, wacha kukunywa maziwa maziwa, anza kukula mifupa jameni. Watu wa Mungu, anza kukula mifupa. Unapokutana majaribu, jitabirie, mimi ni Yoshua, jitabirie, mimi ni mtumishi wa Mungu, sitaogopa wakati mabaya yanakuja, sitalegea, nitasimama kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Joshua, nataka nikutabirie siku ya leo.
Yes. Uh-huh.
Simama na ushujaa mkononi mwako.
Amen.
Simama na ujasiri katika maisha yako.
Yes.
Wakati wanainuka, ambia Bwana, vita si vyangu bali vita ni vyako.
Yo. Yes.
Ambia Bwana, pigana na hao wanaopigana na mimi.
Yo.
Ambia Bwana, teta na hao wanaoteta na mimi, maana umenipa nguvu, uwezo na mamlaka.
Uh-huh. Yes.
Nikipita mbele yao wanaanguka, nikipita katikati yao wananiachia njia, maana mimi sio Mwamaleki, mimi ni mtumishi wako uliyeniita.
Yo. Yes. Yes. Uh-huh.
Anza kutembea na wao wainukao kinyume, fyeka, fyeka, fyeka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kujua ni nani aliyeshinda hizi vita, ni nani aliyepata nguvu na ujasiri akashinda haya majaribu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia.
Uh-huh. Yes.
Yoshua alifanya vile Musa alimwambia. Kumbuka Musa ni mtumishi wa Mungu, Yoshua ni mtumishi wa Mungu, na Yoshua alitii sauti ya mtumishi wa Mungu Musa.
Yes. Ndio.
Watu wa Mungu, na wacha nasi pia na tukaheshimu sauti ya watumishi wa Mungu wanaotuongoza.
Uh-huh. Yeah.
Wacha na tukatii sauti ya wale wanaotuongoza kwa kazi ya Mungu.
Yes.
Maana Yoshua alitii sauti ya Musa.
Yes.
Musa alikuwa mteule wa Mungu, Joshua alikuwa mteule wa Mungu, lakini wakati ulipofika Yoshua alitii sauti ya Musa.
Uh-huh. Yo. Yo. Uh-huh.
Wacha na sisi tukatii watu wa Mungu, atatupigania tutakapoheshimu watumishi wa Mungu.
Yes. Yes.
Yes.
Mungu atatupigania vita.
Hallelujah.
Hautang'ang'ana,
Amen.
Yes. Yes.
hautang'ang'ana watu wa Mungu.
Yes, Lord.
Kuna mambo yanaweza kuja mbele yako unyamaze, na unaona Mungu vile anakupigania.
Uh-huh. Mm.
Zingine si za kung'ang'ana ng'ang'ana. Kuna vita si za kupishana pishana, unanyamaza tili tili mpaka unaona Mungu vile anapigana, mpaka unarudi unauliza, Mungu wangu, kumbe uko.
Yes. Amen. Mm. Uh-huh.
Mungu wangu, kumbe unaishi.
Yeah.
Nyamaza uone jinsi Mungu atakutengenezea njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki.
Uh-huh. Yes.
Yoshua alitii sauti ya Musa, akaanza kupigana hizo vita.
Mm.
Hakutaka kujua hizi vita ni za namna gani, hakutaka kujua hizi vita zitachukua muda gani, hakutaka kujua hizi vita zitamaliza wakati gani, lakini yeye alitii sauti ya mtumishi wa Mungu, akajiamini, akasimama na ujasiri, akaanza kumwambia Bwana, jinsi mtumishi wako Musa amenichagua niweze kusimama katika kilele hiki, niweze kupigana hawa Waamaleki.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yo. Yo. Yes.
Sasa Bwana anza kushuka, sasa anza Bwana kunipa nguvu.
Uh-huh. Yes.
Mungu alimpatia Bwana nguvu Joshua.
Yes.
Joshua alipigana Waamaleki, Waamaleki wanaoinuka kinyume ya maisha yako, Waamaleki wanaokuzunguka, wanaoharibu ndoa yako, wanaharibu kazi yako.
Uh-huh. Yo. Yes. Yo. Uh-huh. Yes.
Ambia Bwana siku ya leo, nipatie nguvu, nipatie ujasiri,
Amen.
Yes.
niwamalize hawa Waamaleki.
Yo. Hallelujah.
Kuna mtu
Amen.
Ako.
ambia Bwana
Yes.
akupatie ujasiri ya kuwamaliza. Na kazi ya mtumishi wa Mungu, kuna nguvu katika ulimi. Wapako mafuta, kuna nguvu katika ulimi. Kile utakachotamka ndicho kitakachotendeka.
Yes.
Amen.
Amen.
Wakati watainuka, wewe nena jambo, wacha kupigana na wao. Piga magoti, mwambie Bwana, na wasiwahi ona amani, hawatakuwa na amani.
Uh-huh. Yes. Yo.
Amen.
Amen.
Ambie Bwana, umenipa nguvu, njia zao ziwe uterezi, zitakuwa uterezi.
Yes. Uh-huh.
Hakuna siku wataona mazuri, maana Mungu ametupa nguvu.
Uh-huh. Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joshua aliamuka akaanza kupigana hao Waamaleki, na Musa na Haruni. Hawa ni watu wenye nguvu, hawa ni watu wenye uwezo, hawa ni watu wenye mamlaka.
Uh-huh.
Yaani hili ni jeshi la Mungu. Amen.
Amen.
Inua sauti yako mwambie Bwana, mimi ni jeshi lako.
Mimi ni jeshi lako.
Haitoshi. Inua sauti, ambie Bwana, mimi ni jeshi lako.
Mimi ni jeshi lako.
Hey.
Mm.
Wakati Joshua alianza kupigana vita na Waamaleki, huyu ni Musa, huyu ni Haruni, hawakukimbia, hawakutoroka wakaachia Joshua vita.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini kunao miongoni mwetu watu wa Mungu, wakati wanaona kuna waka kwa nyumba ya Bwana, hao ndio wa kwanza kuchukua miguu na kutoroka na
Uh-huh.
Saidia Joshua vita?
Hallelujah. Yes.
Ni nani watasaidia watu wa Mungu?
Katika jina la Yesu.
Hey, ni akina nani? Wakati unakuta kuna vita mbele ya watumishi, ni akina nani watasimama kwenye pengo? Wakati unaona kuna vita mbele ya nyumba ya Mungu, ni nani atakayesimama na kupiga magoti na kuomba? Haleluya.
Amen.
Sema kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Inua sauti, sema kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Musa na Haruni na Huri, hawa ni watu watatu, wakapanda juu ya kile kilima.
Ndio.
Wakati Joshua alikuwa anaendelea kumenyana hao watu, kumbuka hao watu pia walikuwa wamepangana, walikuwa wamekuja na jeshi lao.
Ndio.
Lakini Musa na Haruni na Huri hawakumwacha Joshua.
Yes.
Walichukua hatua ya imani wakapanda juu ya kile kilima. Bwana Yesu asifiwe. Maana walijua hizi ni vita zetu. Walikuwa katikati ya hizo vita.
Yes.
Wakati Waamaleki walikuwa wanamenyana na Joshua, walijitabiria wakajua hizi ni vita zetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walichukua hatua ya imani wakapanda juu ya kile kilima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda.
Ndio. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wakati Musa alichukua imani akaanza kuinua mikono yake, watu wa Mungu waliweza kushinda vita. Wacha nasi tuinue mikono kwa nyumba ya Bwana. Wakati unainua mikono yako unashinda vita. Inua mikono yako, mwambie Bwana, jinsi nimekuinulia, mimi ni mshindi, mimi nashinda vita. Waamaleki wanapoinuka, ninapigana hizo vita mpaka ninashinda kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Asante Bwana.
Hey, wewe ni mshindi.
Yes.
Walipopanda katika kile kilima, hawa ni watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwapaka mafuta.
Yes.
Musa hakuchoka, akasema okay, Waamaleki mnataka tumenyane na nyinyi. Alichukua hatua ya imani, akawekelea mikono juu, akamwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako. Kuinua tu mikono peke yake, watu wa Mungu walishinda vita.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie siku ya leo, watu wa Mungu, wewe ambaye moyo wako umeinama, wewe ambaye unakata tamaa, wewe ambaye umechoka katika safari ya wokovu, unapoinua mikono yako unashinda hiyo majaribu.
Ndio.
Unapoinua hiyo mikono yako unashinda hizo vita. Unapoinua hiyo mikono yako majaribu yaondoka.
Amen.
Sheketerebosikatarabobosaya.
Asante Bwana.
Kuna nguvu.
Yes.
Usichoke kumuinulia Bwana mikono, maana kuna nguvu. Hata wakati wa usiku wa manane, amuka, paza sauti yako, wacha majirani waseme huyu mtu anatupigia kelele, lakini unapoinua mikono wachawi wanakufa.
Yes.
Unapoinulia Bwana mikono, hao watu wabaya wanaondoka mbele yako, utatembea hautawaona. Amen.
Amen.
Bwana ataziba milango, hautaonana na wao.
Yes.
Wale wanaofanya unakosa amani, hautapatana na wao.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tuendelee kuinua mikono maana kuna nguvu. Kuna nguvu katika kazi ya Mungu.
Yes.
Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Kwa nini urudishe chini mikono yako? Na wakati mtumishi wa Mungu Musa alichoka, alisikia kama nguvu zinamuisha, alisikia kama anaanza kutetemeka. Wakati alichoka akaanza kurudisha mikono chini, Waamaleki walifurahia, wakaanza kuwa washindi, wakaanza kuchekelea watumishi wa Mungu. Kama ndoa inaharibika, kama kazi inaharibika, kwa nyumba hauna amani, chakula kwa nyumba inakosekana, hata maji ya teni bob unakosa. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu, umechoka kuinua mikono. Wakati unaelekeza mikono yako, weketere kabasaka tere bosika rakaiti tabasa rebesika takarabasaka tiribosa rikindarabosaka terebosika rikai rabashaka taraboseke terebosia rikandaraboseke terebosai. Kuna watu wakanga wanaribosika wanaribasa. Shakatarababasika riketerebosika rabasaya glorikiandarabosika ribaraita. Usichoke kuinua mikono yako.
Usichoke kuinua mikono yako, watu wa Mungu.
Yes.
Unapokutana magumu, usichoke kuinua mikono yako.
Hey.
Unaposikia watu wamekukataa, usichoke kuinua mikono.
Yo.
Unaposikia watu wanakuongea vibaya, usichoke kuinua mikono yako.
Yes.
Endelea kuinua sauti ukimwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako uliyeniita, niko hapa, shuka unisaidie.
Uh-huh. Yo. Yes.
Wakati utainua mikono yako, Bwana atapigana na hao Waamaleki na utashinda vita kwa jina la Yesu.
Uh-huh. Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anaendelea kuchoka na mikono, Waamaleki waliweza kushinda.
Uh-huh.
Na haifai Waamaleki washinde. Haifai watu ambao wanakuzunguka kwa ubaya wakushinde. Haifai watu ambao wanakuongea kwa ubaya wakushinde. Inatakana waonyeshe kwamba wewe ni zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigana nao wanaopigana nami. Mwambie Bwana, pigana nao wanaoinuka kinyume changu, teta na wao.
Yes. Uh-huh.
Wasiwahi kuwa na amani mahali waliko.
Amen.
Wanaopigana maisha yako wasiwahi kuwa na amani.
Yes.
Wanaosababisha maisha yako inaharibika wasiwahi kuwa na amani mahali waliko. Hao Waamaleki wanaokuzunguka wanafanya unakosa amani, wacha Bwana atete na wao.
Jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hapana huruma.
Yes.
Unahurumia mchawi? Mtu anayekufanya hauna amani unamhurumia? Mtu anayefanya vitu vyako vimepotea unamhurumia?
Hapana.
Mtu anayesababisha maisha yako imeharibika unamhurumia?
Hapana. Hapana.
Inua mikono yako katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Jinsi Bwana Musa aliinua mikono akashinda vita, jinsi kanisa limeinua mikono, nataka kuitisha Haruni kwa mikono hiyo, naitisha Huri kwa mikono hiyo, naitisha Musa kwa mikono hiyo, naitisha Joshua kwa hiyo mikono.
Yes. Uh-huh. Yesu. Yo. Yes. Yo.
Wacha Bwana ukawape nguvu sasa, wakaweze kupigana hizo vita.
Wape Bwana. Yes.
Waamaleki wanapoinuka mbele yao.
Jehovah.
Baba, naitisha damu ya Yesu.
Uh-huh.
Mara ya kwanza naitisha damu ya Yesu, mara ya pili naitisha damu ya Yesu, mara ya tatu naitisha damu ya Yesu, mara ya nne naitisha damu ya Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kule waliko jinsi umeinua mikono, wacha wakaanguke wenyewe, wacha wakasambaratike wenyewe, wacha wakosane wenyewe, wacha wapigane wenyewe, wacha wauane wenyewe, wacha wakufe wenyewe.
Uh-huh. Baba. Yes. Yes. Yes.
Katika
Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu mtakatifu. Woo!
hapana huruma.
Yesu.
Ukienda nyumbani lazima ujifiche. Unaenda usiku wa giza,
Mm-hmm.
unafika tena usiku, hautaki wakuone.
Yes.
Kwani unapea shetani nafasi? Tena unaondoka usiku wa giza, hautaki wakuone. Hati sababu ya nini? Unaogopa Waamaleki watanimaliza. Inua mikono yako. Nataka kukutabiria siku ya leo, wewe ambaye umeogopa kwenda nyumbani, wewe ambaye unasema kuna vita, unasema kuna vita kwa familia, natangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu.
Yes. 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 Yes.
Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu katika.
Yes. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
Asante, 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 asante. Asante, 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 asante.
Asante Bwana.
Asante Yesu. Woo.
Kuna mtu alianza kujenga nyumba akaiachia kwa njia, kwa sababu Waamaleki walimuogopesha.
Aha. Aha. Mm.
Huenda uko na nyumba hata hujamalizia, Waamaleki walikuogopesha, ukasema hata nikipaka rangi nitakufa. Inua mikono. Inua mikono yako. Nataka kukuta, inua mikono. Nataka kukutabiria siku ya leo, watu wote wainue mikono.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nataka kukutabiria siku ya leo, wewe ambaye umeogopa hizo vita za Waamaleki, na watangazia siku ya leo, uende umalize hiyo nyumba.
Yes. Yo. Yo.
Kama ni shamba ununue, kama ni gari uendeshe, kama ni maisha mazuri anza kupokea siku ya leo.
Yo. Uh-huh.
Hautaishi hiyo maisha, hautaishi hiyo maisha.
Yo. Yes.
Pokea baraka zako, pokea baraka zako.
Hallelujah. Woo. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikwambie kitu, mpaka kuna wakati ikifika mtu ukitaka kwenda nyumbani, kama ni watu wa kiume tunaendanga na longi zinaitwa traka zote, tunaogopa kuvaa mzuri.
Yes. Uh-huh.
Kwa sababu gani? Tunasema Waamaleki watatumaliza.
Uh-huh.
Hizi manguo mazuri umeachia nani?
Uh-huh.
Wakati utakufa hautaenda nazo kwa makaburi.
Uh-huh.
Wakati utaenda Hautaenda nazo watu wa Mungu.
Ehe.
Wamama mlio mahali hapa, ukienda nyumbani wacha kujiangusha.
Ndio. Ehe.
Kaa mzuri, tengeneza mwili yako.
Ehe.
Tembea ukimwambia Yesu naringa na wewe.
Yes.
Weka smile, ambia Bwana naringa na wewe.
Ehe.
Weka style, mwambia Yesu naringa na wewe. Ambia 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 Yesu naringa na wewe.
Hallelujah.
Yesu.
Kuna mtu?
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Wacha kuogopa.
Ehe.
Vita sio vyetu.
Ehe.
Vita ni vyake Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanaokuza maisha yako wanakuza mboni la jicho la Mungu.
Ehe. Amen.
Wacha kuogopa.
Yesu.
Amen.
Amen.
Maandiko inaendelea kutuambia
Ehe.
maana Waamaleki walishinda wakati Musa alishusha mikono yake.
Yes.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Ehe.
Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Ndio. Ehe.
Kwani Mungu ni nani? Mungu ametupatia maarifa, si ni ukweli? Mungu ametupatia akili, si ni ukweli? Wakati Musa mikono ilichoka mpaka ikalegea. Nataka Musa hapa, nataka Joshua. Nataka hawa watumishi wa Mungu ambao wametajwa hapa kwa Biblia.
Yes.
Kuna Musa, kuna Haruni, kuna Huri. Wako wapi?
Yako.
Niletee mahali hapa viti vitatu.
Ehe.
Watumishi wa Mungu mlio hapa, songa mkae huku. Nahitaji viti vitatu mahali. Enda mkae huku, kuna nafasi mahali pale. Nahitaji watu watatu mahali hapa. Maana maandiko inatuambia kwamba huyu ni Yoshua na huyu ni, nahitaji Yoshua.
Katika jina la Yesu. Ehe. Yes. Yes.
Yoshua mwenye ako na nguvu. Nahitaji Haruni.
Yes.
Nahitaji Huri. Sitaki mtu wa roho ndogo. Kitu kidogo unakasirika. Kitu kidogo unalia.
Yes.
Kitu kidogo ukuji kanisani. Kitu kidogo unasema wamenisema. Wewe ni mchungaji unakasirika, sikutaki wewe. Mwalimu wa kupasa wewe ni zaidi ya washindi kuja.
Katika jina.
Nataka watu kama huyu mzee. Mpigie huyu mzee makofi watu wa Mungu. Mzee kama huyu ndiye anastahili kuitwa Joshua. Mzee kama huyu ndiye anastahili kuitwa Haruni.
Ehe.
Mzee kama huyu ndiye anaitwa Arabaseketerebosaya.
Ehe.
Imani ya baba, imani ya haleluya.
Imani ya Baba, imani ya
Hey, imani ya baba, imani ya haleluya. Inua sauti yako. Hey, imani ya baba, imani ya haleluya. Hey, imani ya baba, imani ya Akina Joshua hawakuji.
Ehe. Hapo.
Nataka watu wawili hapa na hapa. Nataka Haruni,
Yoshua.
nataka na Huri. Watu wangapi?
Wawili.
Yesu yananga, Yesu yananga.
Haleluya, Yesu yananga.
Endele muboni, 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 Yesu yananga.
Haleluya, Yesu yananga.
Shangwe na vigelegele. Haleluya. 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 Wakati Musa mikono ilichoka, alijichagulia watu wangapi?
Watatu.
Ambapo ni Yoshua, ni Haruni na Huri. Watu wenye nguvu, watu wenye wanajua kupigana vita, watu wenye wanajua kutetea madhabahu ya Mungu, watu wenye wanajua kuzingira kazi ya Mungu, watu ambao si wa hasira.
Ehe. Yes. Ehe.
Amen.
Yes.
Ambia jirani kuna nguvu.
Kuna nguvu.
Oh. Rabasekete. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Yes. Ehe.
Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Ndio. Yes.
Haruni na Huri wakaitengemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Yes. Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Huyu ni nani? Maandiko inatuambia ni akina nani waliweza kutengeneza mikono ya Musa? Ni nani na nani? Haruni akatengeneza.
Ehe.
Haruni wakasaidia mtumishi wa Mungu. Wakati Haruni walisaidia mtumishi wa Mungu, maana mikono ilikuwa imechoka, waliweza kumsaidia.
Ehe.
Saidia hii mikono, saidia. Waliweza kusaidia mtumishi wa Mungu, maana Musa alikuwa amechoka.
Ehe.
Musa alikuwa ameomba, amepigwa vita, yamekuja mengi mno, mpaka akaanza kulegemea.
Ehe. Ndio. Ehe.
Sasa huu ndio huyu hapa sasa.
Yes.
Akasema, Bwana, sasa mimi nitaenda wapi?
Ehe. Ndio.
Hii huduma nikimbie niende ng'ambo?
Ehe.
Mungu akasema hauendi.
Yes.
Sasa niende nifungue huduma Kawangware. Mungu akasema sikukuitia Kawangware.
Ehe.
Mungu akasema sasa ni wapi nitaenda? Akamwambia ni hapa hapa tu mahali ambapo nilikuita.
Ehe.
Watu wa Mungu wakamsaidia.
Yes.
Wakamshika mikono, wakamsapoti, wakaanza kumuinua.
Ndio. Ehe. Yes.
Wakasema mtumishi wa Mungu, acha kuchoka.
Ehe.
Tuko hapa kwa ajili yako.
Ndio.
Ni akina nani watakao sapoti kazi ya Mungu?
Yes.
Ni akina nani watakao simama kwa ajili ya kazi ya Mungu?
Ndio.
Ni akina nani hawatachoka kwa ajili ya huduma wa Mungu?
Yes.
Wakati unaona kanisa inapigwa vita, wewe ndiye wa kwanza wa kupiga magoti.
Ehe.
Nani wako wapi? Inua hizo mikono. Hawakuchoka kusaidia mtumishi wa Mungu Musa mikono, wakaendelea kumsaidia.
Amen.
Wakati alikalia lile, Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika.
Uh-huh. Yes. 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 Uh-huh.
Hata jua ilipokuchwa, Yoshua akawaangamiza Waamaleki.
Ndio. Uh-huh.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Oh, thank you, Jesus.
Maandiko yanatuambia ya kwamba wakati Musa alikuwa amechoka, moyo wake ulikuwa umeinama, akashindwa hizi vita ndafanya nini?
Hey. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Watu wa Mungu hawakumwachilia, walisongea karibu na yeye, wakamsapoti, wakainua mikono.
Yo. Yes. Yo.
Walipoendelea kuinua mikono ya Musa, maandiko inatuambia kwamba Yoshua alipigana Waamaleki, Waamaleki waliweza kuanguka.
Yes. Yes.
Yes.
Wacha Waamaleki waanguke, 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 wacha Waamaleki waanguke katika
Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Kristo hai.
Wakati mikono ya Musa inaendelea kuinuliwa, Waamaleki wanaanguka.
Uh-huh. Ndio.
Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mpakwa mafuta.
Uh-huh.
Watu wa Mungu, tuwache kuchezea watumishi wa Mungu.
Uh-huh.
Mzee kama huyu anapolia kwa ajili ya huduma wa Mungu, wacha tuwasapoti, tuone kazi ya Mungu ikienda mbele.
Ndio. Uh-huh.
Waamaleki wataanguka, watu wa Mungu. Hakuna siku Waamaleki watatushinda.
Yes.
Wakati Musa anainua mikono, watu wa Mungu tunaendelea kumsapoti.
Uh-huh. Yes.
Waamaleki watashindwa, Waamaleki wataanguka.
Amen.
Yes.
Tunawaambia mahali waliko hawatupati ng'o, hawatuwezi.
Uh-huh. Ndio. Hawatuwezi.
Musa tunamsapoti, tunaendelea kumshika mikono, hawataweza.
Yes. Yes. Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni washindi, wacha kuogopa. Sisi ni washindi. Wakati unaona mchungaji wako moyo wake imeinama, chukua hatua ya imani, piga magoti, lia kwa ajili yake, msapoti katika huduma, msapoti katika kazi ya Mungu, hataanguka.
Yes.
Wenye vita ndio wataangamizwa.
Yes.
Watumishi wa Mungu hawataanguka.
Ndio.
Ukiona mwembezi mwenzako moyo wake imeinama, jaribu kumsapoti, mshike mkono, imani yake haitainama, bali Mungu atasimama upande wake.
Uh-huh. Yes. Amen.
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 Nimemuona Bwana, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo ni siku, leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Wapige waue, wanikatae, mimi nitabaki na Mungu wangu. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana, leo ni siku.
Leo ni siku njema. Ona Bwana.
Amen. Tulia kwa imani.
Yes.
Nataka nikuambie jambo moja.
Yes.
Amini huyu Mungu mahali ambapo amekutoa.
Yes.
Kabla ukuje ufike mahali hapa, kuna mahali ulianzia.
Katika jina la Yesu. Ndio.
Shikilia huyo Mungu. Kaa jiitie mkutano. Ongea na Mungu wako mkiwa watu wangapi?
Wawili.
Chukua kitabu na kalamu. Mhesabie na mazuri amekufanyia. Mwambie Bwana, nikulipe na nini? Vita vya wanadamu havitanitoa kwa njia zako. Mambo ya wanadamu haitanitoa kwa misingi yako. Nitaendelea kusimama na kutetea kazi yako, maana wewe ndiye unajua mahali ambapo Mungu amekutoa.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huyu nitaendelea kumtukuza Mungu mahali amenitoa, watu wa Mungu, na siti kumwambia wewe ni Ebeneza.
Amen.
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 Na wewe pia usichoke. Mti mzuri ndio hupigwa mawe.
Yes.
Mti mzuri ndio hupigwa mawe. Ukiona wamekupika sana, ambia Bwana, kwa maana mimi ni mti mzuri.
Yes.
Amen.
Amen.
Wacha kulegea. Mwambie Bwana, najua kesho yangu inakuja na umeniandalia kesho ya baraka.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Tusimame. Nataka tumwambie Bwana tu, ninyunyuzie maji. Wakati wa ukame, Bwana ninyunyuzie maji. Huenda kuna mtu ako nje, mwambie kuja tuunganike pamoja, maana tunamalizia ibada ya leo. Imekuwa tu ni ibada ya ushindi. Wakati wa shida, Baba yangu ninyunyuzie maji. Ninaposikia moyo wangu unainama, Baba ninyunyuzie maji. Ninapolia siwezi nikalia damu kama ya Yesu, ni maji tu ndiyo yatatondoka. Lakini Yesu mwana wa Mungu, damu ilitiririka. Baba yangu ninyunyuzie maji. Na ukiwa katika ibada ya leo, nataka uende uchukue kalenda yako, maki mahali siku ya leo. Kuna mambo ambayo Bwana anaenda kukutendea, utakumbuka, utakuja, utatoa ushuhuda. Ninyunyuzie maji, ninyunyuzie maji. Wakati wa ukame, wakati wa shida, wakati wa njaa, wakati wa taabu, ninyunyuzie maji Bwana. Uninyunyizie maji wakati wa ukame, wachi ninyauke, ona upenda. Uninyunyizie maji wakati wa ukame, wachi ninyauke, ona kupenda. Baba nakupenda, kupenda, nakupenda. Mwenyezi wangu, ona kupenda. Baba nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mwenyezi wangu, ona kupenda.
Thank you, Jesus.
Haya, tunaomba. Baba wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Baba wetu, tunakutambua na tunarudi tena miguuni pako.
Ndio Yesu.
Baba, tulikuomba wakati tunaanza mkutano huu ya kwamba uruhusu mbingu iwe katikati yetu.
Ndio Yesu.
Na kweli tangia asubuhi tulipofungua mlango huu mpaka wakati huu tunamalizia ibada hii, umekuwa nasi.
Ndio Bwana.
Baba, tunautambua uwepo wako. Baba, tunakutambua ya kwamba ndiwe baba wetu.
Ndiyo Yesu.
Tunatambua vile malaika wako wameshughulika katikati yetu.
Ndio Bwana.
Tunatambua vile umefanya kazi yako katikati yetu.
Yes.
Baba, tumemwona mtoto mdogo akikaribishwa katika kanisa.
Ndio Bwana.
Baba wetu, tunakuinua.
Yes.
Baba wa mbinguni, tunasema ni asante kubwa kujishirikisha katika mambo yote ambayo tumekuwa nayo.
Ndio Bwana.
Asante Bwana.
Tunasema ni asante Baba wetu kutustahilisha mbele zako.
Asante Yesu.
Yes.
Tunasema ni asante kubwa Baba kutuweka katika familia yako.
Yesu Bwana.
Tunasema ni asante kubwa Baba kutukawia Kipawa chako cha Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Tunakuinua katikati yetu Baba.
Yes.
Tunakutakasa katikati yetu.
Yes.
Tunakumpa nafasi katikati yetu.
Baba.
Inuliwa Muumba wetu.
Yes.
Baba, vile umekuwa nasi tangu mwanzo tunapofika huu mwisho, Baba wetu tunataka kuachana.
Yes.
Mili tu ziwe zimeachana.
Ndio Bwana.
Lakini kila mtu amwase mwenzake.
Ndio Bwana.
Kila mtu amwombee mwenzake.
Ndio Bwana.
Kila mtu amtakie mwenzake mema.
Yes.
Tangu aliye mdogo mpaka aliye mkubwa.
Ndio Bwana.
Tangu viongozi mpaka washiriki.
Yes.
Baba wetu tunakupenda.
Ndio Bwana.
Kwa hivyo Baba, tunaomba upendo wako udhihirike katikati yetu.
Ndio. Ndio Bwana.
Baba wetu, kama vile ilivyokupendeza ibada ianze na imekupendeza ibada iishe.
Yes.
Baba, tunamaliza tukikuamini katika jina la Yesu aliye ni Bwana na mkombozi wetu.
Ndio. Amen. Asante Yesu. Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.